Eneo la kwanza kabisa, kama nilivyosema, malengo ni uboreshaji na kuongeza huduma mpya za kibingwa na ubingwa wa juu. Hospitali ya Benjamin Mkapa ikishirikiana na Chuo Kikuu cha UDOM ambaye ni jirani yetu na tumekuwa tukishirikiana katika mambo mbalimbali, tumekuwa tukitoa na kupanua huduma za tiba za kibingwa na ubingwa wa juu na upasuaji kwa wananchi mbalimbali wapatao milioni 14 kutoka mikoa zaidi ya 7 hapa Tanzania. Mwanzo tulikuwa tunatoa huduma kwa mikoa hii ya kanda ya kati, lakini sasa hivi sehemu kubwa tunapata wagonjwa pia kutoka kanda zingine nje ya kanda ya kati. Katika kipindi cha awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kutumia falsafa ya 4Rs, hasasa reforms na rebuilding, tumepanua huduma za kibingwa wa juu kutoka 7 hadi 16. Ubingwa wa juu ndio huduma za ubingwa bobezi kwa jina jingine. Kwa hiyo zilikuwa 7 na sasa zimefikia 16. Na ningependa nizitaje kwa sababu pengine wananchi wengi hawazifahamu. Moja ni upandikizaji wa figo, kidney transplant, upandikizaji uloto, bone marrow transplant, upasuaji wa mishipa ya damu, cardiovascular surgery, upasuaji wa moyo kwa kufungua kifua, cardiothoracic surgery, uvunjaji wa mawe kwenye mfumo wa mkojo kwa kutumia mawimbi, external shock wave na laser lithotripsy, na upandikizaji wa umeme, yani penile implantation. Huduma zingine ni upasuaji wa ubongo wa mfumo wa fahamu, neuro and spine surgery, upasuaji wa uti wa mgongo, spine surgery, kubadilisha nyonga na magoti, hip and knee replacement, upasuaji wa matundu kwa maana laparoscopic and endoscopic surgery, matibabu ya mfumo wa chakula, gastroenterology, matibabu ya magonjwa ya figo, nephrology, uchujaji wa damu, dialysis, matibabu ya magonjwa ya moyo, cardiology, uchunguzi wa matibabu ya mishipa ya moyo kupitia maabara ya uchunguzi, catheterization laboratory, uchunguzi wa matibabu ya kiradiolojia, intervention radiology, tiba ya homoni na kisukari kwa maana ya endocrinology na diabetology, na huduma za upandikizaji mimba kwa maana ya IVF. Hizi huduma nyingi hazikuwepo kabla hii miaka 4, zilikuwa kama 7, lakini sasa zimefikia 16. Haya ni mafanikio makubwa sana ya serikali yetu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.